Koti hii ya Makueni imekubaliana na sisi kwamba mteja wangu hapa Samson Joel hakuwa na makosa yoyote, kwamba ile koti ya pale chini ilifanya makosa kumpata na makosa kama kumpata na hatia, kwa sababu yale mambo ambayo alikuwa amewekelewa, hii koti imepata kujua ni mambo inahusu shamba, haina uhusiano wowote na kosa la jinai ama criminal case.
Hii ni sikukuu kwetu sisi wanyonge ambao tumekuwa tukidhulumiwa sana na watu ambao wanasema ya kwamba ni maofisa wa serikali. Kama mimi, hiyo siku nakumbuka vizuri sana, nilikuwa nimeenda tu kwa mto kuchota maji na punda, na nikapatana na chief ambaye alikuwa ameniambush na akanipiga sana, akaniumiza, na nikaenda hospitali na nikaenda polisi nikapiga ripoti, ambayo sikuelewa ni ya kwamba yule chifu kumbe yeye ndiye ana control polisi, ana control mpaka judiciary, uamuzi wake vile anasema mambo yake ndio inatendeka.